Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Tupo Media, hope good and fine, and of course pia sisi tupo good and fine. Sasa kitu ambacho unachotakiwa ni kimoja tu, kuendelea kutufollow katika page zetu za Instagram pamoja na Facebook, pia bila kusahau kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu. Of course mimi naitwa Zakwisha de la Cruz. Sasa leo bana, kunako usafini tunaambiwa Diamond Platnumz Simba amekabidhiwa jezi na timu kubwa duniani ya Washington NFL, ambaye ni timu kubwa huko Marekani, na bila kusahau kwamba timu ya Washington NFL ni timu ambayo inashikilia nafasi ya pili kwenye ligi ya mpira wa Marekani. So you can see jinsi timu ilivyokuwa ni kubwa. Sasa kupitia katika ukurasa wao wa Instagram, timu ya Washington imethibitisha hilo kwa kumposti Simba, kisha ikamsindikiza na ujumbe mzito unaosomeka kwamba walimtagi pale Diamond Platnumz repelling the burning ya gold, alafu akaweka na kiemoji cha moto kwamba ikimaanisha kwamba it's fire. Sasa Diamond Platnumz amekabidhiwa jezi hiyo iliandikwa Platnumz pamoja na namba 99 mgongoni, ikiwa ni ishara ya kuthaminiwa na timu hiyo kubwa duniani. Sasa we all knows kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko nchini Marekani kwa ajili ya hatua yake, ambapo anatarajiwa kwenda kuperform siku ya tarehe 15 Ijumaa pale Minneapolis, na siku ya tarehe 16, siku ambayo itakuwa ni ya Jumamosi, anatarajiwa kuperform pale Denver. Of course comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kupostiwa na timu ya Washington. Wengine wameenda mbali zaidi na kumlinganisha Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy. Wengine wamesema picha ziko wapi wakati wa wanakabidhiana? Umeona? Comments zimekuwa ni nyingi, watu wanahisi kwamba it's not true kwamba Diamond hajakabidhiwa. Ni watu walikuwa wanataka zile evidence zile kuonyesha wachezaji wanavyokuwa wanamkabidhi picha. And of course we all know sasa hivi kuna ushindani mkubwa kati ya Diamond Platnumz na mtu mzima Burna to the Boy, namaanisha Burna Boy. Mtu mwingine amecomment na kuandika kwamba kisa Burna Boy na yeye alipostiwa, basi na yeye akaona isiwe tabu. Of course comment zimekuwa nyingi na of course Burna Boy, kwa story ambazo tumezipata, Burna Boy siku zile hakukabidhiwa, lakini alipostiwa tu kati ya watu ambao wamekuwa wamefika uwanjani siku zile, ambapo tunakumbuka ilikuwa ni show ya kwanza ya Cristiano Ronaldo alipokuwa amerudi Manchester United. So what's your comment kuhusiana na swala hili la Diamond Platnumz kukabidhiwa jezi ya timu ya Washington, timu kubwa huko nchini Marekani? Of course me and myself, I name is Zakwisha de la Cruz, tuko hapa kwa kuendelea kukupa informations mbalimbali. So kitu kimoja tu ambacho unachotakiwa ukifanye kwa wingi ni kushare link yetu na kuendelea kusubscribe as much as you can.